بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya asira kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirat Sayyid al-Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullah ta'ala. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بيعة النساء، بيعة ya wanawake, بيعة ya wanawake, yani kula kiapo cha utiifu, wanawake kula kiapo cha utiifu. Hadha, yafahamu vyema haya, yafahamu vyema haya. Hadha, yafahamu vyema haya. Walamma tammat bai'atu rijal, wakati ilipotimia bai'a ya wanaume. Walamma tammat bai'atu rijali, wakati ilipotimia bai'a ya wanaume, bay'ahu an-nisaa, walimpa bai'a ya wanawake. Wa kunna yubayi'na ala an la yushrikna billahi shay'a, na walikuwa wanampa bai'a juu ya kwamba hawatamshirikisha Allah na kitu chochote. Wa kun, na walikuwa yubayi'na, wanampa bai'a ala alla yushrikna billahi shay'a, juu ya kwamba hawatamshirikisha Allah na kitu chochote. Wala yasriqna, wala hawataiba. Wala yaznina, wala hawatazini. Wala yaqtulna auladahun, wala hawatawaua watoto wao. Wala yatina bibuhtanin, wala hawataleta uzushi wowote, au wala hawataleta uzushi ambao yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin, watauzua uzushi wowote watakaouzusha kwa mikono yao na miguu yao. Wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin, wala hawatazusha, hawataleta uzushi wowote ambao watauzusha kwa mikono yao na miguu yao, au kati ya mikono yao na miguu yao. Wala yaasina ar-rasula sallallahu alaihi wasallam fi ma'rufin, wala hawatamuasi mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo jema lolote, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznin wala yaqtulna awladahun wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhun, basi wape bai'a wao, wastaghfir lahunna Allah, na waombee wao msamaha kwa Allah jalla wa ala, inna Allah ghafurur rahim. Thumma amara alayhi salatu wassalam Bilalan bi an yu'adhdhina ala dhahri al-Ka'ba. Thumma amara alayhi salatu wassalam Bilalan, kisha mtume alayhi salatu wassalam akamwamrisha Bilali bi an yu'adhdhina ala dhahri al-Ka'ba, kuadhini juu ya al-Kaaba, kwamba apande juu ya al-Kaaba aadhini. Wa hadha bad'u dhuhuri al-Islam, na huu ndio mwanzo wa kudhihiri Uislamu ala dhahri al-Bait al-Karim, juu ya nyumba tukufu. Wa hadha bad'u dhuhuri al-Islam ala dhahri al-Bait al-Karim, na huu ndio mwanzo wa kudhihiri Uislamu juu ya nyumba tukufu. Fala ajab, hapana ajabu, an ittakhadha almuslimuna hadha alyawma eidan, kuifanya siku hii ya leo kuwa ni Eid. Ajabu ipo, yasema hapana ajabu, ajabu ipo, kwa sababu lau kama ingekuwa ni Eid.
Angeifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au angeifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini arbabu albid'i wal ahwa wanaweza kushika maneno haya kuona kwamba kweli bwana, kwa nini tusisherekee? Wakaanzisha sikukuu na watu wakapiga ngoma na matarumbeta. Yahmaduna Allah haqqa hamdih, wakamhimidi Allah ukweli wa kumhimidi yeye, ala hadhihi ni'mati al-kubra, juu ya neema hii kubwa, wa nasri al-azim, na ushindi mkubwa au na nusra kubwa. Maana kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa kila mwaka, mwaka mzima ni Eid. Kuna Eid ya Badri, lakini ushindi mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja, yaumu ya Hudaybiyah, matukio mbalimbali yani ilikuwa Eid. Lakini maadamu kadhalika kama ilivyokuja siku ya Arafa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ambayo dini imekamilishwa, ilikuwa ndio siku kuu zaidi ya sasa hivi, ndio siku kubwa zaidi, watu wakifanya Eid kubwa kabla ya Nahr. Lakini kila jambo linakwenda kwa mujibu wa maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anayapokea kutoka kwa Mola wake, si kwamba watu wanakaa wakapanga wanapotaka wao. Wa aqama alayhi salatu wassalamu bimakkata, na alifanya ukazi Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ukazi huko Makka baada ya fathiha, baada ya kuifungua Makka, 19 yawman, siku 19. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ukazi, yani alikaa Makka baada ile fathu, akakaa Makka pale siku 19. Yaksuru fiha as-sala, anapunguza katika siku hizo swala. Yaksuru fiha as-sala, anapunguza katika siku hizo 19 anapunguza swala. Ikawa anaswali kwa kupunguza na akawa hafungi katika Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani ulikuwa kwa siku zote zilizobakia zile hakufunga kwa sababu alikuwa yuko safarini. Wawalla alaiha Attab bin Usaid radhiyallahu anhu, na akamtawalisha juu yake Attab bin Usaid, akamfanya kwamba yeye ndiye msimamizi sasa pale katika mji wa Makka. Wajaala rizqahu kulla yawmin dirhama, na akajaalia posho yake au riziki yake kwa kila siku ni dirhamu moja. Kwa kila siku utapewa dirhamu moja, akajaalia hivyo. Fakana Attab radhiyallahu anhu yaqul, akawa Attab radhiyallahu anhu anasema, la ashba'a Allahu batnan, asilishibishe Allah tumbo ambalo jaa ala dirhamin kila yaumi, lililopata njaa pamoja na dirhamu ya kila siku. La ashba'a Allahu batnan jaa ala dirhamin kila yaumin, au unaweza kufanya kwa idhafa, ala dirhami kulli yaumin, asilishibishe Allah tumbo ambalo limepatwa na njaa pamoja na dirhamu ya kila siku. Inawezekana pia. Hadmu al-Uzza, kuvunjwa kwa sanamu la al-Uzza, katika masanamu makubwa yaliyokuwa yakiabudiwa na washirikina wa Makka, sanamu la Makuraishi lilikuwa likiitwa al-Uzza. Wa fil khamis min muqamihi, na katika siku ya tano tangu kufanya kwake ukazi sallallahu alayhi wasallam. Wa fil khamis, na katika siku ya tano, min muqamihi alayhi salatu wassalamu bi Makkah, tangu kufanya kwake ukazi Mtume alayhi salatu wassalam katika mji wa Makka, tangu kukaa kwake Makka, ndani ya zile siku tano yeye amekaa siku zaidi ya 19. Sasa katika siku ya tano sasa, arsala Khalid ibn al-Walid, alimtuma Khalid ibn al-Walid fi 30 farisa, akiwa pamoja na wapiganaji au wapanda farasi 30. Arsala Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, alimtuma Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu fi 30 farisa, pamoja na wapanda farasi 30.
Lihadmi haikali al-Uzza, kwa ajili ya kulivunja au kukivunja kibanda cha sanamu la Al-Uzza, kwa ajili ya kwenda kuvunja kibanda cha sanamu la Al-Uzza. Wa hiya akbaru sanamin liquraish, na hilo ndio sanamu kubwa zaidi la Makuraish. Kwa hiyo ilikuwa ni sanamu kubwa katika masanamu ya Makuraish. Bibatni Nakhla, huko batnu Nakhla, bibatni Nakhla, huko batnu Nakhla. Fatawajjaha ilaiha Khalid radhiyallahu anhu wa hadamaha, akaelekea huko Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu na akalivunja. Na وفي نسختكم وكان هيكلها ببطن نخلة, na ilikuwa banda lake liko huko batnu Nakhla. Fatawajjaha ilaiha Khalid wa hadamaha, akalielekea Khalid bin Walid na akalivunja. Hadmu Suwaa, kuvunjwa kwa sanamu la Suwaa. Wa arsala alayhi salatu wassalam Amr ibn al-As, na Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma Amr ibn al-As radhiyallahu anhu lihadmi Suwaa, kwa ajili ya kwenda kulivunja sanamu la Suwaa. Wa huwa a'dhamu sanamin lihudhail, na hilo ni sanamu kubwa la kabila la Hudhail. Wa haikaluhu ala thalathati amyal min Makkah, na kibanda chake au banda lake liko umbali wa maili 3 kutokea Makka. Wa haikaluhu, na banda lake ala thalathati amyal, liko umbali wa maili 3 min Makka, kutokea Makka. Fadhahaba ilayhi wa hadama, akaliendea na akalivunja. Hadmu Manah, kuvunjwa kwa sanamu la Manat. Wabaatha Sa'd ibn Zaid al-Ashhali, alimtuma Sa'd ibn Zaid al-Ashhali radiyallahu anhu fi 20 farisan, pamoja na wapanda farasi 20, fi 20 farisa, pamoja na wapanda farasi 20, lihadmi Manah, kwa ajili ya kwenda kulivunja sanamu la Manat. Wa hiya sanamun likalbin wa khuzaa, wa hiya sanamun likalbin wa khuzaata, na hilo ni sanamu la kabila la Kalb, kabila la Kalb, sawa na kabila la Khuzaa. Wa haikaluha bilmushallal, na banda lake liko katika sehemu ya Almushallal. Wa huwa jabalun, na Mushallal ni jabali au mlima, ala sahili albahri, kwenye ufuku wa bahari, au liko kwenye pwani ya bahari. Yuhbatu minhu ila Qudayd, hushuka watu kutoka kwenye mlima, kwenye jabali hilo, minhu, kutoka katika jabali hilo, ila Qudayd, kuelekea Qudayd. Yani ndio jabali unapita unashuka unaelekea Qudayd. Fatawajjahu ilaiha, wakalielekea sanamu hilo la Manat, wahadamuha, na wakalivunja. Al-adhan. Naam, kwa hiyo masanamu haya matatu ni katika masanamu makubwa ya Makuraish, pamoja na kabila la Hudhail na Kalb na Khuzaa. Na kila makabila walikuwa wana masanamu yao na yalikuwa katika sehemu tofauti tofauti. Pale katika Al-Kaaba walikuwa na masanamu takriban 360, lakini sehemu hizo nyingine ndio yalikuwepo hayo masanamu yaliyotajwa. Moja ni hilo la Batnu Nakhla, na jingine ni hilo ambayo liko Al-Mushallal, na jingine liko sehemu gani? Liko mbali tu maili 3 kutoka Makka. Kwa ilikuwa katika sehemu tofauti tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akawa anawatahariza Makuraishi katika Qur'an, fara'aytum Lata wal-Uzza, akitaja Lata na al-Uzza, wa Manata athalithata al-ukhra, na Manata lile la tatu jingine, wa Manata athalitha Na Manat lile la tatu, al-ukhra jingine, alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Na kule katika Surat Nuh Allah subhanahu wa ta'ala akayataja vile vile kwamba watu wa Nuh walikuwa wakiwahusia jamaa zao, la tadharunna alihatakum, wakawataja kuna Wadda na Suwa na Yaghutha na Yauq na Nasra. Waqad adallu kathira, waqad adallu kathira. Masanamu haya yamekuwa ni sababu ya kuwapoteza watu wengi sana. Ghazwat Hunain, vita vya Hunain. Bihadha alfath alazim, kwa ushindi huu mkubwa, wa suquti dawlati alawthan, na kuporomoka au kuanguka kwa dola ya mizimu, kuabudu masanamu, kwa sababu katika jaziratul Arab kulikuwa na ibada ya masanamu kama ilivyokuwa katika maeneo mengine, na ibada ya masanamu ni ibada iliyozuka katika umma, watu kuabudu mizimu na kuabudu masanamu. Ibada hii haikuwepo, watu walitanguliwa na tauhid kwa kuruni nyingi sana, kwa karne nyingi sana. Watu wa mwanzo walioingia katika kuabudu masanamu ni watu katika zama za Nuh, na ndio sababu akapelekwa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye ni awwalu rasulin ila ahli al-ard, ndiye mjumbe wa kwanza kutumwa kwa watu ardhini kwa ajili ya kuwakataza watu ashirk billah. Nuh alayhi salatu wassalam, na akaifanya kazi hiyo, na watu walipofanya ususuavu na kumpinga au kumkadhibisha mtume wa Allah jalla wa ala, mtume wa Allah Nuh alayhi salatu wassalam, fa aghraqahum Allah, Allah akawaangamiza isipokuwa wale wachache waliomwamini, wama amana ma'ahu illa qalil. Kwa hiyo watu wakagharikishwa, wakabaki watu wa tauhidi peke yao, mushrikuna wote wakaangamizwa. Kisha ulimwengu ukaanza upya, dunia ikaanza upya kupitia vizazi vya watoto watatu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, kizazi chake ndio kilichobakia, watu wakazalikana, wakaishi fatra min zaman, hatujui muda gani ulipita, mpaka walipokuja watu wa Ad, ndio watu wa mwanzo wakaanzisha ibada ya masanamu tena huko Ahqaf. Akapelekwa Nabiullahi Hud alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuwakataza jambo hili, wakaasi na wao. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kwa kuwapelekea upepo uliovuma 7 layali wa 8 ayamin husuma, wakaangamizwa watu wa Ad. Kadhalika wakafuatia watu wa Thamud huko katika miji yao diari Thamud, Hijr, akapelekwa Nabiullah Saleh alayhi salatu wassalam kuwalingania kwenye tauhid. Kwa tauhid ndiyo asli, na kuabudu mizimu ni jambo lililozuka katika umma. Kila inapopita fatra na kila zama zinapopita, watu wanarudi, sheitani anawatoa katika mstari, wanaingia kwenye kuabudu masanamu. Hivyo hivyo watu wa Babil na sehemu nyingine wakaingia katika mambo ya shirki, akapelekwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwalingania kwenye tauhid, na yeye alikuwa ni umma, amejadiliana nao kwa muda mrefu. Hivyo hivyo kwa ummati nyingine, watu wa Jordan wakapelekewa Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam, akiwakataza mambo ya shirki na mambo machafu waliokuwa wakiyafanya katika mujtamaa wao. Wahakadha, hakuna umma, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka muonyaji. Hivi Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameelezea kwamba mataifa yote yamepelekewa mitume, yote yaliyokuwepo katika wakati huo, kila taifa na kila kabila na kila umma Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka mtume. Waliotajwa kwenye Qur'ani ni 25, lakini mitume ni wengi, wamepelekwa katika kila taifa.
Ambalo liliingia katika jambo la shirku billah. Kwa hiyo baada ya Isa alayhi salatu wassalam, Waarabu baada ya kupotea mila ya Ibrahim, Waarabu wakawa wameingia katika shirki, ashirku billah. Lakini wakati wa Isa kidogo Uislamu uliingia katika Aljazira al-Arabia, na kuna watu katika Waarabu wanaotanassaru wakawa ni manasara, lakini baadaye wengine wakaacha mila ya Ibrahim wakaingia katika shirki billah, wakawa wanamshirikisha Allah, na yakaletwa masanamu katika nchi ya Makka na hayakuwekwa, ilitolewa Sham yakaletwa pale, wakaendelea kuyaabudu vizazi baada ya vizazi, kiasi ambacho wakaona kama ndiyo dini ya asili. Wakikatazwa wanasema inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Kumbe ni jambo lililozuka na limeletwa tu na mtu. Nani alileta? Tushai kusema hapa zaidi mara ngapi. Nani ameleta masanamu? Na tisikii mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema amemuona kwenye moto huyo. Naam. Amr bin man? Luhai Al-Khuzai. Yeye ndiye alikwenda akamwambia, jamani, nimekwenda Shamu kule nimewakuta watu bwana wanaabudu masanamu, yani nimeipenda kweli ibada ile. Sasa sijui niwaletee. Aona jambo kubwa, akawaletea watu masanamu katika nchi ya Makka. Ndio mwanzo wa kuabudiwa masanamu, lakini ilikuwa hakuna ibada ya masanamu. Watu walikuwa katika mila ya Ibrahim. Kisha shayatin ijtalatuhum shayatin, wakaongeza katika ashirku billah. Kwa hiyo Makka ilikuwa ni sehemu moja muhimu sana, kwa sababu ndio kituo cha Uislamu, na Waarabu wote na watu wote walikuwa wanaitazama Makka kwa sababu ya nyumba ya Allah Jalla wa Ala iliyotukufu ambayo ilinyanyuliwa na Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman, na mwanawe Ismail. Kwa hiyo ilikuwa ni mahali ambapo pakiheshimiwa sana. Kwa hiyo jambo lolote la dini lilikuwa likipewa nafasi. Kwa hiyo alipokuwa masanamu yako pale, ilikuwa ni hujja kubwa kwa Waarabu kwamba Makka kwenyewe kuna masanamu. Yaani tujalie mathalan ingekuwa sasa hivi la qaddar Allah, ingekuwa Makka iko chini ya Mashia, basi ushia ungeenea dunia nzima. Makka kwenyewe bwana. Au kungekuwa pana usufi na watu wasoma maulidi, kwa maulidi yasoma Makka. Ni mapinga bwana, maulidi yasoma Makka kwenyewe kwenye Kaaba. Ingekuwa ni hoja kubwa kabisa, na watu wangetatizika sana pengine kwa jambo hilo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuitaharisha nyumba yake. Kwa hiyo masanamu yale katika mwaka huu wa 8 ikapatikana hadha al-fath al-azim. Wewe tazama, yani katika nyumba ya Allah Jalla wa Ala kama ile, alafu kuna mizimu, masanamu yako pale na mapicha ndani kuna masanamu ya nani? Tumesoma hapo, tuna sanamu na nani? Ibrahim na Ismail. Wamefanyaje? Wana mahonza, wana azlam. Sasa nyumba kama ile taharifu, alafu bado kuna mambo kama hayo, wafanya vipi ibada? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hapo alikuwa akiabudu hivyo hivyo mahali hapo. Lakini sasa hapa imepatikana ushindi mkubwa na daulatul awthani ikawa imeporomoka, walillahi alhamdu wal minna, ikataharishwa nyumba yake Allah. Bihadha alfath alazim, mtu hawezi kutasawari jambo hili mpaka ujue makana na nafasi ya Al-Kaaba na kwa nini imejengwa. Ndio utaona ilikuwa kinyaa kinachofanyika cha kuweka masanamu mahali kama pale, mahali patakatifu. Kwa bihadha alfath alazim wa suquti dawlati alawthan, na kwa sababu ya ushindi huu mkubwa na kuporomoka kwa dola ya mizimu au dola ya masanamu, danat lilislami jumuu alarabi, walinyenyekea kwa ajili ya Uislamu kundi la Waarabu au Waarabu wote. Danat lilislami, walinyenyekea kwenye Uislamu au kwa ajili ya Uislamu jumuu alarabi, Waarabu wote. Wadakhalu fihi afwajan, na wakaingia katika huo Uislamu makundi makundi kwa makundi au makundi makundi. Wadakhalu fihi afwaja, na wakaingia katika huo Uislamu makundi Makundi. Ama kabilata Hawazina wa Thaqifin, ama makabila mawili, kabila la Hawazin na kabila la Thaqif. Thaqif wengi walikuwa sehemu za Taif huko. Faadrakatuhuma hamiyatul jahiliya, liliwapata wao gogi la kijahilia, ule mori wa kijahilia. Kuna mori, ari ya kijahilia, kupandisha mori wao kijahilia ndio uliwapata wao. Wajtamaa al-ashrafu minhum lishura, na wakakutana wale watukufu miongoni mwao kwa ajili ya mashauriano, kwa ajili ya shura. Wakubwa wao wale wakaitana wakakaa shura. Waqalu qad faragha Muhammadun min qitali qaumi, wakasema Muhammad amekwishamaliza kupigana na jamaa zake, jamaa zake amewashinda. Wala nahiyata lahu anna, na hapana mwenye kumkataza yeye kuepukana na sisi. Wala nahiyata lahu, na hapana mwenye kumkataza yeye, hakuna mtu atakayeweza kumzuia anna, kumwepusha na sisi. Falnaghzuhu qabla an yaghzuana, basi tukampige sisi kabla hajatupiga. Ilikuwa watu waweza kumzuia jamaa zake, kashawashinda sasa. Nani atakaye mzuia yeye kumwepusha na sisi? Hakuna. Faajma'u amrahum ala dhalik, wakaazimia jambo lao juu ya hilo. Ajma'u kwa maana kuazimia, sawa. Faajma'u amrahum ala dhalik, kwa maana al-ijma', kuazimia, maazimio ya pamoja yani. Faajma'u amrahum ala dhalik, wakaazimia jambo lao juu ya hilo kwamba wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawallau riyasatahum, na wakautawalisha uongozi wao, wakamtawalisha kwa uongozi wao Malik ibn Auf an-Nadri, Malik ibn Auf an-Nadri. Fajtamaa lahu min alqabail jumu'un kathira, wakamkusanyikia yeye katika makabaila kundi kubwa likamkusanyikia yeye katika makabaila. Kwani kwenye an-Nasri au an-Nadri? Wasad an-Nasri. Na Malik ibn Auf an-Nasri fajtamaa lahu, wakamkusanyikia yeye min alqabail, miongoni mwa makabaila jumu'un kathira, kundi kubwa. Fihim Banu Sa'd ibn Bakr, fihim Banu Sa'd ibn Bakr, kuna katika wao watu wa kabila la Banu Sa'd ibn Bakr alladhi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustardian fihim, kabila ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kunyonya kwao, alipelekwa kwao jamaa zake kina Halima as-Saadiyya au kina Thuwaiba. Halima as-Saadiyya ndio alipenda kunyonya Bani Bakr. وكان في القوم دريد بن السمة المشهور بأصالة الرأي, na alikuwepo katika jamaa wale mtu mmoja akiitwa Duraid ibn Simma, mtu aliye mashuhuri kwa rai nzuri, bi asalati rai, kwa rai nzuri, wa shiddati albas, na ukubwa wa ushujaa, fil harbi, katika vita. Alikuwa na ushujaa mkubwa katika vita. Walitaqaddumi sinnihi, na kwa sababu ya kusogea mbele umri wake, kwa sababu ya kusonga mbele umri wake. Lam yakun lahu fi hadhihi alharb illa ar-ra'i, hakuwa na yeye katika vita hivi isipokuwa rai tu, kwa sababu umri ushasogea sana, mapambano hayawezi tena, kwa hiyo ikawa hana isipokuwa rai tu. Thumma inna Malik ibn Auf amara an-nasa an ya'khudhu ma'ahum nisaa'ahum wa dharariyahum wa amwalahum, kisha huyu Malik ibn Auf akawaamrisha watu wachukue, watoke, yani wachukue pamoja na wao wake zao na watoto wao na mali zao, watu watoke waende vitani na kila kitu chao. Falamma alima dhalika Duraid, alipolijua hilo Duraid bin Simma, saala Malikan an sababi, akamuuliza Malik kuhusiana na sababu. Malik bin Auf akamuuliza, mbona watu ambie hivyo?
Twende na wake zetu sisi huko vitani. Faqala, akasema, suqtu ma'a nnasi amwalahum, nimewataka watu watoke pamoja na mali zao, wadharariyahum wadharari ma'an amwalahum wadharariyahum, na watoto wao, wanisaahum, na wake zao, liaj'ala khalfa kulli rajulin ahlahu wa mala, ili nimweke nyuma ya kila mwanamme mke wake na mali yake. Yuqatilu anhum, apigane kwa kuwagombea wao. Yuqatilu anhum, apigane kwa kuwagombea wao. Faqala Durayd, wa hal yaruddu almunhazima shay'un, je, kitamrudisha mwenye kushindwa kitu chochote? Kuna kitu chochote kitamrudisha mwenye kushindwa? In kanat laka lam yanfa'aka illa rajulun bisayfihi wa rumhihi, ikiwa ni kwa manufaa yako, yani kwa ushindi, ikiwa wewe umeshinda, basi hakitakunufaisha wewe isipokuwa mtu kwa upanga wake na mkuki wake. Wa in kanat alayka, na vita vikiwa viko dhidi yako umeshindwa, fudhihta fi ahlika wa malika, utafedheheshwa wewe kwa ahli yako na mali yako. Falam yaqbal Malik mashwiratahu, Malik hakukubali ushauri wake. Wajaala an-nisaa sufufan waraa al-muqatila, akawaweka wanawake safu baada ya safu nyuma ya wenye kupigana. Wajaala an-nisaa sufufan, akawaweka wanawake kwa safu baada ya safu, waraa al-muqatila, nyuma ya wenye kupigana. Wa waraahum al-ibilu, na kuna nyuma yao kuna ngamia, na nyuma yao kuna ngamia. Thumma al-baqaru, kisha ng'ombe. Thumma al-ghanam, kisha mbuzi na kondoo. Kaila yafirra ahadun min al-muqatilin, ili asije akakimbia yoyote katika wenye kupigana vita, asije mtu yoyote akakimbia pale. Kwa hiyo zikapangwa safu, wanaume wako mbele, nyuma kuna wake zao, safu nyingine inafuatia ngamia, nyingine ng'ombe, nyingine mbuzi. Akimbia nenda wapi? Utamkimbia mke wako, watoto, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, uenda wapi? Tatosha. In kanat laka lam yanfa'aka illa rajulun bisayfihi wa rumhihi, vikiwa viko dhidi, vikiwa ni kwa ajili yako, yani viko kwako, kwa maana kwa manufaa yako umeshinda. Vikiwa viko kwako, basi hautakunufaisha wewe. Lam yanfa'aka, hakutakunufaisha wewe, illa rajulun bisayfihi wa rumhihi, isipokuwa mtu na upanga wake na mkuki wake. Hakuna kinachokunufaisha isipokuwa utapata manufaa hayo tu.